Ahlan wa sahlan, mtazamaji wa Mkule TV popote pale ulipo, natumai uko buheri na mzima. Ni siku nyingine tena tunakutana. Karibu nikualike tuweze kuzungumza na wadau wa mchezo wa mpira wa miguu. Ni mchezo ambao ndio mchezo pendwa zaidi ulimwenguni, wengi wanafahamu hivyo. Leo tumekuja moja kwa moja hapa gerezani, jirani kidogo na kituo cha daladala gerezani, kwa ajili ya kuzungumza na wadau. Nafahamu swala linaloendelea kwa wakati huu ni nyota wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Bernard Morrison BM3, mzee wa kupanda mpira, wakili msomi, mzee wa kuwakera. Vyote hivyo ama yote hayo ni majina ambayo wengi wanamfahamu kwa namna hiyo. Kumbuka kwamba klabu ya soka ya Simba imetoa release ya kusitisha ama kumpa likizo ya muda mpaka pale msimu utakapokwenda kumalizika. Wadau wenyewe wanasemaje? Tumekuja hapa tuzungumze na mashabiki wa soka hapa nchini, wanazungumziaje swala hili? Naambiwa hapa kuna mwenyekiti ambaye lazima afungue mjadala kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo cha kwanza tupeleke mic kwa mwenyekiti atufungulie mjadala, alafu baada ya yote tujadili na wadau kuhusiana na masuala mazima ya michezo, hasa swala ama sakata la nyota Bernard Morrison. Bana mzangu, salama?
Salama salama.
Mambo mazuri?
Nashukuru Mungu.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Adam Hoza.
Bwana, nimeambiwa ndio mwenyekiti hapa.
Mwenyekiti kabisa.
Wadau wamesema wafungulie kikao. Sasa unafungua kwa njia gani? Dua, maombi ama nini?
Hapana, mara nyingi ni kutuliza hadhara, kuweka tension sawa ya wajumbe, tuna release mada kama hivi, basi mjadala unaendelea.
Watulize sasa wanao ili mambo yakae vizuri hapa.
Kwa vile umesha tanabaisha kinachotakiwa kuzungumzwa na wajumbe wamesikiliza, mimi nadhani uendelee tu sasa tuwasikilize wadau wa soka, na kwa vile mimi sio mtu wa soka sana, labda mimi kusimamia tu.
Naam. Ndio. Wewe soka hamna. Lakini si una timu yako unaipenda?
Sina timu ila huwa naangalia mpira. Morrison nilikuwa nampenda kwa sababu ya vituko. Labda nizungumzie kidogo Morrison.
Ehe.
Ninachokiona mimi kutoka kuna ombwe, kwa sababu ule bwana mimi napenda vile vitimbi vyake vile. Vinaongeza ladha kidogo. Kwa hiyo vituko vituko vile, alafu anajua mpira.
Yaani vile vituko vyake vingi.
Anajua mpira, alafu ni mtu halali. Kwa hiyo akiingia sehemu panachangamka. Kama wamemsimamisha hivyo, kwa kweli italeta kidogo ombwe. Ninachokiona ni hicho.
Ukijaribu kuangalia kwa namna ambavyo Simba wamesitisha ama wamempa likizo ya mwisho wa msimu, alafu kumbuka ni kama mkataba wake unaelekea mwishoni. Hii ni haufikirii kwamba pengine Simba ndo tayari wameshampa mkono wa kwaheri?
Mimi sifikiri hivyo kwa sababu yule ni mchezaji mzuri. Sifikiri hivyo kwa kweli. Na Simba management yao iko vizuri. Kwa hiyo wana jicho la kuona. Sidhani kama wanaweza akafika kwamba mwache yule Morrison, kwa sababu Morrison ni mchezaji mzuri. Ukimwacha yule popote anafiti. Huwezi kuacha asset bwana. Ile ni asset, sio liability.
Kwa hiyo inahitajika Simba.
Ile inahitajika sana. Mimi naamini watakuwa wamempumzisha tu, lakini sio kusitisha mkataba.
Bwana mwenyekiti sema yeye anaamini kwamba wamempumzisha tu na sio kusitisha mkataba. Mwenyekiti umesema soka hamna, lakini umetoa vitu vya kueleweka.
Kidogo nasikiliza lakini sio sana.
Sawa bwana, asante kwa kutufungulia hoja. Bwana mzee, mambo mazuri.
Mambo safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Simon Manyenye.
Sema ni wewe shabiki wa timu gani?
Mimi ni Simba tena sana.
Wa kulialia. Jana umeona timu yenu imetoa taarifa ya kumpa mapumziko nyota wenu Bernard Morrison, kipenzi chenu bila shaka, yeah. Bernard Morrison kutokana na matatizo ya kifamilia. Kwenu ninyi kama mashabiki mmelipokeaje?
Mimi kama mshabiki wa Simba ninaona kama ni ombwe kubwa.
Unaitwa nani?
Naitwa Omari Majombo.
Bwana wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni Simba kindakindaki.
Simba wa kulialia.
Simba kutupwa kabisa.
Sakata la Morrison hili, wewe una maoni gani? Kwako umelipokeaje kama shabiki wa Simba?
Mimi kama shabiki wa Simba, ili swala la Morrison sijalipokea kwa furaha kutokana na yule mchezaji, ile ni talent katika kitu Simba walituletea ambacho cha maana zaidi kwa washabiki au wadau wa mpira, basi katika sisi washabiki ni Morrison. Kutokana na michezo mingi tumemwona akiperform, akibadili mchezo, akiwa nani wachezaji wenzie. Of course kwa sisi washabiki wa Simba imetupeni kidogo, imetutouch ili swala hatujaliafiki.
Anatajwa kule upande wa pili kwamba anaweza akarejea nyumbani. Kwenu kama mashabiki mnalipokeaje hili akirejea kule alipotoka?
Kwetu kama washabiki sisi tunazungumza tu midomo, lakini swala la uhakika zaidi Hatuna, kutokana hizi habari ni rumors, inabidi tuziongelee. Kwa swala kama hilo Morrison kurudi Yanga, mi binafsi naona haliwezekani hilo swala kwa jinsi mambo yalivyoenda hii misimu miwili, labda tuchukulie hayakuwa vizuri sana kwa baina ya Morrison na wale wenzetu wa upande wa pili. Kwa sisi Simba bado tunamkubali Morrison, naomba si tuendelee naye Morrison, tuwepo naye.
Kama ikitokea enda kule, mtaendelea kumkubali kweli?
Hapana, hilo swala gumu sana mpinzani, yani swala la kumkubali mpinzani ni swala la nyuma ya pazia. Yani huwezi ukaonyesha uhalisia eti kwamba kwa sababu huyu mimi nampenda au ni kindakindaki akiwa upande wa pili nimshangilie. Swala la mpira alipo hivyo. Yani akienda upande wa pili yule mtu, si tunakuwa tunajenga naye uadui. Huo ndio ushabiki wa mpira, sio hapa tu, duniani kote ipo hivyo. Walihama wachezaji kutoka timu ambazo wanazozipenda na wanapendwa na mashabiki zao, wakaenda upande wa pili ikawa hawapendwi tena, na jezi pia zikawa zinachomwa moto. Mfano wachezaji wengi tu tumeona kina Michael Owen, enzi zile walikuwa Liverpool damu, tunawaona wakahama timu zao na hadi leo wakaonekana pale sio nyumbani kwao, kutokana na nini? Walisaliti timu zao. Ndivyo ilivyo katika tasnia nzima ya mpira, ipo hivyo.
Bana, mashabiki wa Simba wanasema hawatomkubali Morrison, hawatompenda tena iwapo akijiunga na klabu ya soka ya Young Africans ama akirudi kule ambako ametoka. Wa Yanga yuko wapi? Anataka shabiki mmoja wa wananchi. Ngoja nihamie hapa kwa mwana au unakuja hapa? Sawa, njoo kae na mwenyekiti hapa tuone wewe na Yanga yenu vinara wa ligi mnasemaje kutokana na namna ambavyo timu yenu na mambo jinsi yalivyo. Bana, salama? Mambo mazuri?
Salama, hali vipi? Fresh.
Shabiki wa Yanga, unaitwa nani?
Naitwa Katias Boniface Erio.
Morrison huyo bwana anatajwa sana kurejea kwenu, mnamtaka kweli?
Mchezaji mzuri siku zote anatokea na wengi. Yaani kwa sababu anajua. Na sisi tunachukulia kama wale wachezaji wale wa Ulaya wale kina Balotelli, watu wenye vituko vituko. Unajua sasa hivi Simba pale, Mwede Morrison hawezi kula machoba, hawezi kula mbule, hawezi kula chakula ambacho hakieleweki.
Maneno anayoongea tu, lakini hajui kwamba kwanza Yanga aliwafanyia nini. Kwanza kumbuke kwamba Yanga aliwafanyia nini, kwamba je, kila alichowafanyia wakaingia gharama mpaka watu wakaaibika. Unajua waliaibika kulingana na jinsi mikataba walioisaini kwamba ni ya ujanja ujanja. Ni sawa kweli mchezaji aliweka mambo wazi, lakini tuangalie kwamba mchezaji huyu ana tabia gani. Yaani kila mchezaji ana tabia yake, tabia na mienendo ya kisoka. Soka analifanyia kazi, kwamba soka anapoingia kwenye soka anafanya kazi kama soka, lakini nje ya hapo ana mambo ya ziada, kwamba ana mambo ya kuburudisha washabiki, ana mambo ya kuburudisha, ya kujiburudisha mwenyewe. Mimi nalitazama kwamba Yanga hawatakubali kwa sababu wanajua kwamba huyu aliwafanyia nini, na kama watakubali labda sielewi, lakini naamini kabisa uongozi wa Yanga hawatakubali.
Hapo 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 kwenye tabia hapo. Nyie Simba nyie mmeridhika na tabia zake?
Alipokuja Simba zile tabia, kuna viongozi walikuwa wanamuonya kwamba kuna tabia hizi kwa Tanzania hazikubaliki, kuna tabia hizi kwa Tanzania hazikubaliki. Na ukiangalia muda aliokaa Morrison Simba, kuna tabia amebadilika. Ametofauti na kipindi yupo upande wa pili, kabadilika. Lakini kwa sababu ya nature yake na jinsi ilivyo, Morrison ni mtu, yani tuseme kwamba ni mchezaji ambaye ni mtukutu. Hata ukimwangalia akiwa na wachezaji wenzake, watu wa wachezaji wa Simba, anapenda utani, anapenda kuenjoy, yani kuwafanya wasiwe kwenye mawazo fulani, yani wawe kwenye mawazo fulani. Kwa hiyo kuna kipindi cha kuwaza kwamba mechi tunaenda kukabiliana vipi na adui, lakini kuna kipindi cha kufurahisha. Yani Morrison ni mchezaji mzuri, halafu na zile tabia anawajenga wachezaji wenzake. Kuenda upande wa pili siamini kama anaweza kaenda.
Waamini kama ataenda?
Siamini.
Bana, jamaa yeye haamini kwamba Morrison anaweza akaenda kwenye klabu ya soka ya Young Africans ama akarejea kwenye kikosi cha Young Africa. Kuna mwananchi mwingine hapa wa Dar es Salaam Young Africans. Mzee salama? Mwananchi wa kulialia.
Salama, habari gani? Mimi ndio mwenye mwananchi kutoka tawi la Mwembe Yanga.
Unaitwa nani?
Mimi Asmani Hamdani Namara.
Bana, sakata la Morrison ile umelipokeaje? Simba kule ni kama tayari wameshampa mkono kwa heri.
Kata Morrison, kwa kuwa mimi shabiki na mwanachama wa Yanga, kwa kweli swala hili hata sisi Yanga
Alituuzi sana, alituuzi kweli. Hata mimi niliuzika sana kutoka kwangu kwa mjeuri kwenda Simba. Yaani mimi ningekuwa ni kwa ningekuwa mimi wanasikiliza viongozi, huyu waachane naye. Atakuja tena kutupa mambo kama yale tena. Kwa sababu mkorofi ametoka mbali. Ametoka South Africa kwa ukorofi. Ametoka Nsivita ukorofi. Amekuja Yanga mpaka akafanya ukorofi kaenda Simba. Simba tena afanya ukorofi kaja taja Yanga. Sisi sasa mimi hiyo siliziki kusema kweli kwa mambo yake. Lakini mchezaji mzuri sana.
Kwa hiyo wewe unaona kama hastahili kuendelea kuwepo ndani ya Yanga?
Hastahili kwa kuchezea Yanga tena.
Kuondoka Simba unachekelea?
Kuondoka Simba nachekelea sababu alikuwa anatuumiza kichwa. Sababu wao walichukua kwa nyodo sana Simba. Kwa jeuri. Sasa kiko wapi Simba?
Lakini huruka ya mtu huwezi kuibadili. Morrison kama Morrison anacheza mpira vizuri, ni professional mzuri kwenye mpira, lakini tatizo la Morrison ni moja tu, ni kama tunasema mtu anakuwa ana muhemko fulani, ule muhemko unapopanda anashindwa kujizuia. Sasa unaposhindwa kujizuia, wakati wewe unatoa burudani kwenye jamii alafu ghafla unaenda kuikasirisha jamii, maana yake unaweza ukaharibu mfumo mzima. Sasa mimi niseme tu viongozi wangu, Morrison ni mchezaji mzuri, lakini wapo wachezaji wazuri zaidi ya Morrison wanaweza wakaangaziwa kwenye maeneo mengine.
Kwa hiyo nyie hamuhitaji.
Kwa sisi mimi niseme Morrison hatufai.